Leo tumekuja kwenye tarafa hii Engarenaibo kwa ajili ya kutoa semina kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo kwenye migodi yetu ambayo iko kwenye tarafa hii ya Engarenaibo. Lengo kubwa ni kuwapa uelewa wachimbaji hawa ili waweze na wao kupata nafasi ya kuchukua maeneo bila kuachia watu wengine ambao wanatoka nje ya hii tarafa, kwa sababu madini haya yote yanapatikana hapa. Kwa hiyo nimesisitiza sana kwamba watumie mafunzo haya vizuri, waelewe, waulize maswali pale ambapo hawapaelewi, ili wakitoka hapa sasa watakuwa na uelewa mzuri sana kwenye jambo hili la uchimbaji wa madini kwa wachimbaji wadogo wadogo. Lakini pia nimesema tumepata fursa hii kwa sababu mbunge tuliye naye Mheshimiwa Dr. Kiruswa ni mbunge wa jimbo hili la Longido, lakini ndio naibu waziri wa madini. Kwa hiyo mpango huu ni mpango mahususi wa kuwasaidia wachimbaji katika tarafa hii ya Engarenaibo na wilaya nzima ya Longido kwa ujumla. Mafunzo haya yatawasaidia sana kuondoa changamoto walizokuwa nazo, kwa sababu kuna watu walikuwa wanakuja huku wameshapewa leseni, wakifika huku wanapata vikwazo kutoka kwa viongozi wa serikali za vijiji, wanawaambia hapana, eneo hili la malisho, eneo hili la nini. Kwa hiyo mafunzo haya yatawasaidia sana kupata uelewa mpana wa kujua, je, ni eneo gani leseni inaombwa na wapi panachimbwa. Kwa hiyo watapata uelewa mkubwa sana, pamoja na serikali kuwaelekeza kufungua maeneo ya kuuza madini yao, lakini bado kuna wajanja wachache au wananchi ambao sio waaminifu wachache wanatorosha madini. Lakini kwa sasa hakuna haja ya kutorosha madini. Hapa Mundarara tumekuja kujenga kituo cha uuzaji wa madini. Kwa hiyo kwa nini upeleke madini nje ya nchi wakati nchi yako wamekufanyia mambo yote haya? Na tumejenga maduka sehemu kubwa ambayo watauzia madini yao. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kwamba si vyema kuidharau nchi yako, ipende nchi yako, kwa sababu ukituletea madini, ukituuzia, serikali inapata mapato, na mapato yenyewe ndio haya sasa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndio anagawanya hizo pesa kwenye nchi yetu. Tunapata mashule, vituo vya afya, barabara, maji na kadhalika. Kwa hiyo ukitorosha unajiumiza mwenyewe tu.
Tumekuja huku Engarenaibo kwa ajili ya kutoa elimu inayohusiana na madini kwa wazee wa mila na wadau wengine wa madini. Matarajio yetu kwamba rasilimali madini ambayo ipo maeneo haya iwanufaishe watu au wenyeji wa maeneo haya. Baada ya kupata elimu sahihi, watajua jinsi ya kuwekeza kwenye upande wa madini. Matarajio yetu ni kuwaona wawekezaji wakubwa, na tuna matarajio yetu pia kuona unufaishaji mkubwa wa madini kwa wenyeji wa hapa kama ilivyotokea kwa vijiji vya jirani. Kama tulivyosema awali kwamba maeneo haya uwekezaji haujafanyika sana kwenye maeneo haya. Kwa hiyo tumeona kwamba kitu kilichotusukuma, kwa sababu kuna rasilimali hapa, tumekuja kutoa elimu ili kuepusha watu wawe na elimu sahihi, kuepusha migogoro ambayo inaweza kutokea kutokana na uendelezaji au uwekezaji kwenye sekta ya madini. Ndio maana migogoro inatokeaga kutokana na kutokuwa na uelewa kwamba wajibu wa mwekezaji ni upi, wajibu wa mwananchi ni upi. Ndio maana tumeleta hii elimu mapema ili kwamba hata kukitokea wawekezaji wajue kwamba wenyewe wana wajibu gani kwa jamii inayowazunguka na jamii ijue kwamba nao ina wajibu gani. Mara nyingine migogoro inatokea kwa sababu labda jamii inaweza kuwa ina matarajio makubwa sana kuliko alivyo au kuliko uwezo wa mwekezaji. Na mwekezaji naye anaweza kutumia ile kutokuelewa kwa wananchi, labda kutokufanya wajibu wake ipasavyo. Ndio maana tunataka kuliweka hilo sawa mapema, tuwape hawa wananchi uelewa, ikiwezekana wenyewe wawe wawekezaji kuliko kutegemea wawekezaji kutoka nje ya mahali hapa.
Kwa majina ni Daniel Sadala, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya Longido, ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya.
Nilisema hivi, wa ndugu zangu, wacha tutoe pongezi kwa wataalamu wetu, idara ya Wizara ya Madini. Tunatoa pongezi kwa sababu gani? Ni siku yangu mimi ya kwanza tangu nisaliwe Longido kuingia mafunzo ya madini kama leo, ambayo tunatoa pongezi kwa rais, tunatoa pongezi kwa mbunge wetu. Kwa nini tunatoa kwa rais? Rais ndiyo ameteua mbunge wetu naye kuwa naibu waziri wa madini. Ni neema Longido. Ni mambo zingine ambayo Mungu anatuambia katika Yeremia 33 mstari wa 3, niiteni nami nitaitika, nitawafungulia mambo makubwa makuu mazito msiyajua. Haya wandugu zangu ni mapya. Kukaa na wataalamu makubwa kama hii ambao tujua wamekuja kwa gharama lipi. Ndio maana tunatoa pongezi kwa ajili yenu. Salimieni rais, mwambie wana wa Longido, tarafa ya Ngarenaiborr, tunakusalimu sana kwa kutuletea wataalamu kama haya. Wandugu zangu wataalamu, tumejifunza mengi na tumeelewa mengi. Saa ingine tunapambana kwa kutokuelewa. Tunapambana na viongozi wetu wa serikali ya kijiji, viongozi wa madiwani kwa kutokuelewa, au lingine kwa kutokusikilizana sisi wenyewe. Mpaka tunaona Walaigwana ni wanakuwa kikwazo. Kumbe wandugu zangu sio kikwazo Malaigwana ni wetu wa mila na desturi ndani ya jamii yetu la Wamasai. Ni wa viongozi kabisa ambao tumewekewa na Mungu, mimi naunga mkono. Kwa nini leo tumepata semina kubwa kama hii kama sio hao Malaigwana? Wandugu zangu, singine vitu vingine tutoe pongezi kwa viongozi wetu. Kwa nini? Saa ingine jamii, wananchi wanalia kwa kuchimbwa mahali ambao hawataki kwa mioyo yao, kuto kushirikiana na serikali yao, mpaka jamii wanaona serikali ni kikwazo na jamii. Kumbe sio hivyo. Wandugu zangu, tunasema Mungu awape safari mzuri, mrudi kesho tuonane, tujifunze mambo mengine makubwa.